Ufunike tu macho yako. Simama juu na ufunike macho yako. Unajua Roho Mtakatifu anahudumia maisha yako. Roho Mtakatifu anahudumia familia yako. Anajua kulia kwako. Anajua kuteseka kwako. Hata kama wanadamu hawajui, yuko Mungu anayejua siri hiyo. Asante kwa sababu anagusa maisha yako. Kama upo katikati yetu haujawahi kumpa Yesu maisha yako, unasema mchana wa leo, mtumishi wa Mungu, naomba uombe na maisha yangu. Nataka hatua nyingine katika maisha yangu. Nataka kusimama sawasawa na Bwana. Nataka niombe na wewe kwa dakika mbili. Kimbia njoo hapa mbele. Kama upo kwenye kiti kule unasema mtumishi wa Mungu, simama tu hapo. Kama upo kule nyuma umeketi unasema mtumishi wa Mungu, nataka uombe na maisha yangu. Nataka kutengeneza upya na Bwana. Piga hatua, njoo mahali hapa. Mungu amekusudia siku hii kwa ajili yako. Mungu ameona kuteseka kwako. Mungu ameona machozi yako. Njoo niombe na wewe. Kama upo kwenye kiti na unaisikia sauti hii, njoo niombe na maisha yako. Mungu amekukumbuka. Mungu aliyeruhusu kanyaga kwenye ibada hii alijua leo unaenda kuandika historia mpya. Unajua maisha unayoyapitia, unajua kuteseka kwako, unajua kulia kwako, lakini leo Bwana anakukumbuka. Piga hatua. Uliwahi kuokoka, lakini viko vitu vikatokea ukarudi nyuma, haujasimama vizuri na Bwana, na unajua moyoni mwako ya kwamba umemkosea Bwana. Sema leo nataka kutengeneza upya na Bwana. Tunamtumikia Mungu wa nafasi nyingine. Bado Mungu anakupa nafasi nyingine. Bado Mungu anakupa nafasi nyingine. Piga hatua, njoo hapa mbele. Najua unazungumza na moyo wako wakati huu. Unaweza kuwa unatamani kuja, lakini iko nguvu inakuzuia. Natamani uishinde nguvu inayokuzuia, kwa sababu leo Bwana anaandika historia mpya kwenye maisha yako. Bwana anaenda kuandika historia mpya kwenye familia yenu. Wakati Mungu anapoenda kukukumbuka wewe, kupitia wewe Mungu anaikumbuka familia yako. Umejificha vya kutosha, umejizuia vya kutosha, lakini unayo nafasi leo. Unayo nafasi tena leo. Ukiwa hapa mbele, funika macho yako kabisa. Funika macho yako kabisa. Bado nakusubiri, najua kuna mtu bado anatamani kuja. Najua unatamani kuja, njoo. Najua unatamani kuja, njoo. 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 Njoo, njoo. Njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 njoo. Endelea kuja. Achana na biashara za watu. Shughulika na maisha yako. Kusudia kutengeneza upya na Bwana wewe. Achana na maisha ya watu wengine. Tafakari ndani ya moyo wako, mwambie Bwana leo nataka kuandika historia mpya. Mwambie Bwana nataka kuandika historia mpya. Mwambie Bwana nataka kutengeneza upya leo. Ukiwa hapa mbele, funika kabisa macho yako. Wainjilisti mnaweza mkambeba huyo mnaenda nao darasani. Atatoka. Nendeni naye darasani tumalize hiyo operation. Machozi haya ni wewe.
Mchana wa leo na iwekwe alama mbinguni ya kwamba mimi kwa akili zangu ninakusudia kukupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo iwekwe alama ya kwamba mimi sitarudi nyuma, sitatenda dhambi tena, nitasimama na wewe Bwana. Ee Bwana Yesu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Nimeomba haya katika jina la Yesu. Alafu inua tu mikono yako miwili juu namna hii, funika macho. Mtumishi wa Mungu, nataka tuombe baraka juu ya hawa watu. Karibuni watumishi wa Mungu, tuweke mikono juu yao. Nataka kuambia tunapoenda kukuombea sasa hivi, kila kazi za shetani juu ya maisha yako leo bye bye. Funika macho yako, inua mikono yako miwili juu. Wainjilisti ulioko mahali hapa, wewe mshirika ulioko, nyosha mkono wako, elekeza hapa mbele. Baba, katika jina la Yesu, tizama Mungu, kundi hili kubwa wameinua mikono yao, ishara ya kwamba wamechoka kuteswa, wamechoka kuteseka. Na kutoka kwenye madhabahu hii ninaita nguvu ya Mungu ishuke juu ya kila mmoja mmoja. Ule moto ulao, ule moto ulao ushuke juu ya kila mmoja mmoja, ukaangamize kila roho za magonjwa, kila roho za kichawi. Leo ninaziamuru katika jina la Yesu, achia maisha yao sasa. Ninatangaza kiama leo kwa jina la Yesu. Ninafungua kila vifungo juu ya miili hii katika jina la Yesu Kristo. Roho za kichawi ninaziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hazitatenda kazi juu ya mwili wako leo. Ninaamuru uzima utembee juu ya maisha yako leo. Ninaamuru uzima uanze juu ya mwili wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka leo zile connection zote za mizimu ya ukoo zilizoelekezwa kufunga maisha yako leo, tunakata minyororo katika jina la Yesu. Tunavunja minyororo katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ikafunike maisha yako, ikafunike maisha yako kuanzia leo, kuanzia leo taifa likajue ya kwamba uko mwana wa Jehova uliye hai. Katika jina la Yesu Kristo tunatamka ushindi, tunatamka mafanikio, tunatamka baraka juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema mpya, pokea kufunguliwa, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatamka uzima unaodumu juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea neema na ushindi, pokea baraka za Bwana juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Malaika walinzi wakaambatane na maisha yako, wakikulinda, wakikupigania na kukushindia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natamka kibali juu ya maisha yako, natamka neema juu ya maisha yako, natamka mafanikio juu ya maisha yako. Popote ambapo hujafikia ukafike katika jina la Yesu. Biashara zozote ambazo hujawahi kufanya upokee neema ya kuzifanya katika jina la Yesu. Kanisa, inua mikono yako miwili juu. Ninatamka na kwako pia ukapokee neema na kibali cha Mungu. Popote unapokanyaga, mkono wa Bwana ukaambatane na wewe. Waliokudharau wakajua walikukosea, hautaenda kuomba msamaha, watakuja kuomba msamaha wakwambie walikukosea sana. Waliokufukuza kutoka kwao wakajua ya kwamba walimfukuza mpaka mafuta wa Bwana, na watarejea kwako kukuomba msamaha katika jina la Yesu Kristo. Ndoa yako na iponywe kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wakainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Amani ya afya yako ikarejee katika jina la Yesu Kristo. Utumishi wako ukarejee katika jina la Yesu Kristo. Huduma ambayo Jehova aliikusudia juu ya maisha yako ikainuke sasa katika jina La Yesu Kristo, ukahudumie ulimwengu, ukahudumie taifa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Inua mikono yako miwili juu, mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Amen. Wewe ulioko hapa mbele usiondoke. Wewe ulioko hapa mbele usiondoke. Nisikilize, wewe ulioko hapa.